Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Vita vya Urusi na Ukraine, wakati Ukraine wakidai ya kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini wamejiunga na vikosi vya Urusi, lakini pia wamevaa sare ya jeshi la Urusi na wapo katika mstari wa mbele katika vita. Korea Kusini pamoja na mataifa ya Magharibi, Marekani pia waliionya Korea Kaskazini kuwaondoa wanajeshi wake Urusi na wasisubutu kuingia katika vita dhidi ya Ukraine. Lakini Ukraine inasema ilipigana na wanajeshi wa Korea Kaskazini kwa mara ya kwanza. Wanajeshi wa Korea Kaskazini wamepambana na wanajeshi wa Ukraine kwa mara ya kwanza, maafisa wakuu wa Ukraine wamefichua. Katika mahojiano na shirika la utangazaji la Korea Kusini KBS, waziri wa ulinzi wa Ukraine amesema kundi dogo la wanajeshi wa Korea Kaskazini lilishambuliwa. Kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye hapo awali alilaani kutojibu kwa nchi za magharibi kuhusu wanajeshi wa Korea Kaskazini, alisema vita hivi vya kwanza na Korea Kaskazini vinafungua sura mpya ya ukosefu wa utulivu duniani. Seoul hata hivyo ilisema haiamini wanajeshi wa pande zote mbili kushiriki katika mapigano ya moja kwa moja, lakini kwamba kulikuwa na tukio linalohusisha idadi ndogo ya wanajeshi wa Korea Kaskazini karibu na mstari wa mbele. Ukraine inasema kuwa takriban wanajeshi 11,000 wa Korea Kaskazini walikuwa katika eneo la mpaka la Kursk ambalo wanajeshi wa Ukraine wamejikita. Katika wiki za hivi karibuni, ujasusi wa Korea Kusini na Marekani pamoja na NATO umesema kuwa wameona ushahidi wa wanajeshi wa Korea Kaskazini kuhusika katika vita vya Urusi, lakini Moscow na Pyongyang hadi sasa hazijajibu moja kwa moja tuhuma hizo. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi tuachie maoni yako na endelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali.